Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakicheza na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao Simba wanakwenda kufuta yale machungu ambayo waliweza kuyatengeneza kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupoteza mchezo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo Simba wameweza kula kiapo na kusema kwamba katika mchezo huu wanakwenda kurejesha furaha ya wanamsimbazi kwa kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda mbele ya Mtibwa Sugar, hebu gonga like video hii, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sukari? Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Mtibwa wameanza kuanza vizuri kwa sababu wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 3 na kupoteza michezo 2. Mtibwa amefunga mabao 12 naye kuruhusu mabao 11. Mtibwa ana alama 15 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, na Simba wako nyuma ya Mtibwa, yani wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 7, wameshinda 4 sawa na Mtibwa, wamedraw michezo 2 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 12 na yeye kuruhusu mabao 4. Simba ana alama 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu na Mtibwa yeye ni nafasi ya pili. Sema Mtibwa amecheza mechi 9, Simba amecheza mechi 7. Kuelekea katika mchezo huu head to head, yani timu hizi zimekutana mara 16 na katika mara 16 hizo ambazo wameweza kukutana, klabu ya soka ya Simba ndiyo inaongoza kupata ushindi. Wamepata ushindi mara 10, sare zikiwa ni mara 5 na Mtibwa ameshinda mara moja mbele ya Simba Sports Club. Na michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya NBC, mchezo wa kwanza ulichezwa Manungu, Simba akapata sare ya 0-0, na mchezo wa mwisho katika dimba la Mkapa, Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Na kwa upande mwingine wanakwenda kukutana tena ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023 sasa. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Kama kawaida, golini atakwenda kuanza Aishi Manula. Ni mfumo wa 4-2-3-1, mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba. Namba 2 atakwenda kusimama Erasto Edward Nyoni, huku nambari 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, na mabeki wa kati namba 4 atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane. Lakini viungo wa juu wawili wakabaji, namba 6 ni Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 anarejea Mzamiru Yassin ambaye alikosa mchezo dhidi ya Azam kutokana na kuwa na kadi 3 za njano. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 7 atakwenda kukaa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chama, huku nambari 11 akienda kusimama Augustine Okrah the Magic. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji atakwenda kusimama Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. E bwana, kwa kikosi hiki cha klabu ya soka ya Simba, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, ni eneo gani la Simba ambalo linaweza kuwa na madhara zaidi? Nenda eneo la comment ka comment hapo kuhusiana na kikosi hiki, nini maoni yako, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.